Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa na wale wote wanaofuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kwa mara nyingine tena tumerudi kwenye somo letu la hadithi kupitia kitabu cha Imam Nawawi kinachoitwa Matnul Arbaina Nawawiya, tukitaraji kwamba kufuatana na sisi kupitia video zetu tutakuwa tumeshirikiana pamoja kwenye kheri, bali aliyekuwepo sio sawa na yule ambaye hakuwepo, lakini hupata fungu, kwa maana hupata faida. Na hadithi tunayoondokea leo hii ni hadithi ya 17 ambayo kaipokea Abi Ya'la. Hadithi hii itakuwa ina anwani isemayo wujubul ihsani, wajibu wa kufanya vizuri, umuman, kwa ujumla au kwa mambo yote. Wajibu wa kufanya vizuri kwa mambo yote. Hadithi inasema hivi: An Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Ya'la ambaye ni Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu, ameridhi Mwenyezi Mungu. Hadithi hiyo an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala, kasema huyo Mtume, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, amewajibisha kufanya vizuri, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, ameandika kufanya vizuri, amewajibisha kufanya vizuri. Kataba kwa maana ya aujaba, kama ilivyo kutiba, neno kutiba, kataba linaonyesha mara nyingine kwa maana ya wajibu. Kutiba alaikum siyam, imewajibishwa juu yenu nyinyi funga. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, amewajibisha kufanya vizuri, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Na ndiyo akasema katika Qur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, hakika Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na uzuri katika jambo. Lakini pia akasema wa ahsinu, fanyeni vizuri mnapofanya mambo yenu, maneno, vitendo, fanyeni vizuri. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbul muhsinina, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wale wafanyao mazuri. Sasa Mtume anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, katabal ihsana, amewajibisha kufanya vizuri, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Kwa hiyo fa idha qataltum, mtakapoua, si imebidi uwe kisheria. Fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua. Imetumika qitlata kwa uzani wa fi'lata, ismu alhay'a au masdaru alhay'a, ule upambo, namna ya kuua iwe imepambika. Tumefahamiana? Fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua. Usimuue mtu alafu ukawa unamtesa, kwanza unamkata viungo, unamfanya hivi, so imebidi auliwe kisheria, basi muue tu, usimuongezee machungu na huku umekusudia kumua. Au kama ni buku, tumefahamiana, panya ndo ushamnasa, adui wa mifugo, muue, lakini ufanye vizuri kumua. Tumefahamiana eh? Usimchome kwa moto, hilo Mungu kalikataza na ni Mtume kalikataza na kulitolea taarifa kwamba Mungu yeye mwenyewe ndo anaadhibu kwa moto. Kwa hiyo hapendi mwingine akiadhibu kiumbe chake kupitia moto. Tumefahamiana eh? Ukiamua unamuua, basi muue vizuri, na kama amestahiki kuuliwa utapata thawabu kwa kuua huko. Wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibhata, fanyeni uzuri kuchinja, namna ya kuchinja iwe nzuri. Tumefahamiana? Fa ahsinu dhibhata, fanyeni uzuri kuchinja, pia mtapata thawabu wakati kinachochinjwa ni haki kuchinjwa, kwa sababu ya kufanya vizuri. Lakini si hivyo tu, walyuhidda ahadukum shafratahu, na akinowe mmoja wenu kisu chake, usichinjie bisufuto ukawa unamtia machungu muda mrefu ule mnyama. Walyuhidda ahadukum, na akinowe mmoja wenu shafratahu, kisu chake. Walyurihi dhabihatahu, na mpumzishe mchinjwa wake. Kwa wale wachinjaji hasa huwa na vitu maalum, zamani kwa tukiita ukapi, sio bisu lolote tu, futo la mchina, makali yake ni mwanzo tu ndo unachinjia. Na katika watu wafanya usivyo pia ni baadhi ya wachinjaji ng'ombe. Siku moja mchinjaji mmoja alinihadithia, walikuwa wanachinja ng'ombe hapo mahali jirani, dume kubwa, wako watu watatu, wakaliangusha kwa tabu kubwa. Sasa kisu kifuto, wakamfunga miguu yule, wanamchinja. Katikati ya kumchinja haja katika vizuri mishipa ile, miguu ikatoka. Ng'ombe akaanza kwenda huku na huku, akapanda minazi, aliyekuwa hana zoezi, wakapanda minazi usiku huo wa saa 6 na 7. Ilikuwepo minazi ya kitamli eneo moja hapo jirani, tumefahamiana eh? Kwa hiyo watu watatu, kila mmoja kadhibiti mnazi, anakwenda kwa juu bila pingu. Ng'ombe anahangaika, anakwenda huku na huku, kichwa kiko upande, mpaka kwa vile hajui anakokwenda akaanguka tena. Hao akashuka juu ya mnazi kwenda kumchinja tena. Tumefahamia, pana minazi. Kwa hiyo hapakuwa pa kukimbilia isipokuwa kupanda nini? Mnazi, kisu kifuto. Uchinjaji sio. Tumefahamia eh? Fa idha qataltum, takapoua, fa ahsinu alqitlata, fanyeni uzuri kuua. Wa idha dhabahatum, na mnapochinja, fa ahsinu dhibha, fanyeni uzuri kuchinja. Sio unachukua nyundo unampiga ng'ombe nyundo ya kichwa. Hii ni hatari kweli. Haja yako atoke roho, lakini tafuta wenzako. Mtu anampiga nyundo ya kichwa ng'ombe bila huruma, au umefahamiana eh? Peke yake unasikia mtu anachinja ng'ombe wala hana uhodari huo, anatumia maguvu tu. Kwa hiyo Mungu amewajibisha kufanya vizuri juu ya kila kitu. Kwa hiyo mtakapoua fanyeni vizuri ile kuua, na mtakapochinja fanyeni vizuri ile kuchinja, mtapata thawabu ndani yake. Walyuhidda ahadukum, na anowe mmoja wenu shafratahu, kisu chake. Walyuhidda ahadukum, na anowe mmoja wenu shafratahu, kisu chake, kwamba asichinjie kisu kifuto akamsababishia maumivu muda mrefu yule anayemchinja.
Kwa hiyo Uislamu umethamini haki ya kila kiumbe, na Uislamu wetu bahati nzuri ni mzuri kwa kila wakati, kwa kila mahali, kwa kila mtu, hata kama hautaki, lakini Uislamu kwake ni mzuri. Siku atakayoingia kwenye dini ya Kiislamu atajua kwamba Uislamu ni dini nzuri. Na kwa bahati nzuri Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujachapo sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote ikawa hatujakibainisha. Huyu mtume mwenyewe kwa haya maneno anayoyasema ndo anatafsiri hiyo hiyo Qur'ani. Anatumia akaitafsiri aya gani? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Tumefahamiana? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. So maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyokuja kuitafsiri Qur'ani. Ni machache sana ambayo ukatumia kwa ijtihadi. Kwa hiyo ndani ya hadithi hii pia kimaana pana makatazo ya kuua kwa kutumia moto. Imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kumwadhibu mnyama kwa kupitia moto, na akasema la tuadhibu biadhabi llahi azza wa jalla, msiadhibu nyinyi watu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumefahamiana? Vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ambayo kaipokea Abu Dardai na Imamu Nasai, ambayo hadithi hiyo kwa upande wake kaipokea Abdullah bin Mas'udi. Tumefahamiana? Kwamba Ibn Mas'udi anasema kunna ma nabii sallallahu alayhi wasallama, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, famararna bikarya namlin, tukapita kwenye kijiji ambacho kina sisimizi wengi, kadi uhrikati, wameunguzwa kwa moto. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakasirika kweli kweli. Wakala, na akasema, innahu, ya kwamba la yambaghi libasharin, haitakikani kwa binadamu yoyote, an yuadhiba biadhabi llahi azza wa jalla. Je, tuulizane, kuna wadudu wanaitwa siafu, hatujawaunguza kwa moto? Na wanakera. Mungu katuondoshea mtihani ile, wanakera. Ushalala saa 6 7, usingizi mkali, si mnakumbuka? Unashtukia unaliwa watoto ya. Na pengine ukiangalia mistari mingi na hukujiandaa, maana kuna vipindi kwa tunajiandaa kwa wale, unaweka mienge yako kabisa, hatimaye ila ukinini hawaondoki, usingizi unapiga moto. Ilikuwa si vyema kufanya vile, umefahamiana? Lakini na njia nyingine ni ipi? Wakati hakuna kwa wakati ule ni kuwasha ule moto, lakini usiweke katikati yao. Tumefahamiana? Sababu kuadhibu kwa maksudi kupitia moto ni kosa. Tumefahamiana? Vile vile imepokelewa hadithi Imamu al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Ibn Umar, wamepokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqaumin, amepita kwa watu, nasabu dajajatan yarmunaha, wamemweka kuku wanamlenga mawe. Fahamiana, Kuku wanamlenga mawe. Fakala Ibn Umar, man faala hadha? Ibn Umar akasema, nani kafanya hivi? Kamfunga hapa ili nyinyi mnampige mawe.
Lengo sawa, akifariki mtamla, lakini si kwa njia hii. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama lana man faala hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallama amemlani mwenye kufanya hivi, kumwadhibu mnyama, kwamba yule mnyama hutakiwi kumwadhibu kwamba labda umtese kwa kuwa mnyama. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo katika yale yanayofahamiwa kwenye hadithi hii, mojawapo ni hilo, kufanya vizuri katika kuwachinja wanyama na sio kuwaadhibu kwa kuwazidishia maumivu. Kwa hiyo kwa upande wa hadithi hii tutaweka hapo, na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye hadithi ya 18 baada ya kuiona hadithi hiyo ya 17 ina anwani isemayo wujubu lihsani, wajibu wa kufanya vizuri kwa kila kitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.